Hii leo naibu wa rais William Ruto alizuru maeneo ya Lokitaung na Lokichogio ambapo aliwahakikishia maendeleo yamewafikia wote bila kubagua iwapo watawapigia kura na kuwarudisha afisini kwa muhula wa pili.
Sisi na viongozi hawa tumejitolea ya kwamba hii Turkana lazima tubadilishe, na tunahitaji msaada wenu, mupige kura ya Jubilee ndio tubadilishe Turkana County, tuipeleke mbele iwe sawasawa na sambamba na kaunti zingine za taifa letu la Kenya.
Aidha, Ruto hakusita kuhakikishia wenyeji wa Turkana ya kuwa shida wanazoshuhudia hasa baa la njaa, ukosefu wa maji na uwizi wa mifugo zinatokana na usimamizi mbaya wa rasilimali za kaunti hiyo na kuahidi kuwa serikali ya Jubilee itatatua shida hiyo mara moja.
Kama Jubilee tumeweka pesa katika hospitali hii yenu ya Lodwar hapa 425 million kuweka vifaa ya referral facility katika hospitali hii, na tumeweka vile vile another 380 million katika hospitali ya Lopiding kule katika Lokichogio. Leo asubuhi nimeenda kuanzisha barabara ingine kutoka Todonyang kuja Lokitaung, Loarengak, Kalokol. Hiyo barabara kilomita 120 tumeanzisha ujenzi wake leo na iwekwe lami.
Wakati huo huo, viongozi walioandamana na naibu wa rais, miongoni mwao mbunge wa Turkana Kaskazini Christopher Nakulei na mwenzake ambaye ni seneta wa Turkana John Munyes, walipigia debe serikali ya Jubilee.
First budget ya TTI, the first 70 constituencies, Turkana North ndio ilipata katika kaunti ya Turkana. Mambo ya stima, area hii haikuwa na stima, ilikuwa kwa giza. Lakini vile umezunguka saa hizi, watu wa Lokitaung wanaweza kunywa soda baridi, wanaweza soma kwa mtambo ya stima kama Wakenya wengine.
Mimi nilikuwa National Chairman Ford Kenya, nikisimamia chama ya Ford Kenya nchi nzima, nikahamia Jubilee, na nimehamia Jubilee kwa sababu ya ile kazi nafanyia Waturkana.
Viongozi hao wa chama cha Jubilee wanatarajiwa kuendeleza kampeni zao hapo kesho kwa nia ya kujaza kapu lao la wapiga kura kabla ya muda uliotengewa zoezi hili kukamilika. Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi, Nairobi.